Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Radio Vatican inapenda kukaribisha kwa moyo mkunjufu wakati huu inapokupangia mipini ya habari zake kwa katekesi ya Baba Mtakatifu Francisco kuhusu fumbo la sala, na leo anazungumzia sala ya Musa mtumishi wa Mungu. Anawaalika waamini kuvumbua amana na utajiri unaobubujika kutoka katika moyo mtakatifu wa Yesu. Sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu ni siku ya kuombea toba, uongofu na utakatifu wa mapadre. Baba Mtakatifu amekazia umuhimu wa dhamiri nyofu katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa kidhamiri kimataifa. Kwa niaba ya Angela Rwezaula, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikukaribisha kwa heshima kubwa.
Ci stiamo rendendo conto che Dio non ha mai amato avere a che fare con oranti facili.
Baba Mtakatifu Francisco Jumatano tarehe 17 Juni 2020 ameendeleza mzunguko mpya wa katekesi kuhusu fumbo la sala, chemchemi ya imani na kilio kinachobubujika kutoka katika undani wa mwamini kwa kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Amekwisha kufafanua kuhusu mateso na sala ya mwadilifu, sala ya Abrahamu na sala ya Yakobo aliyepambana na Mwenyezi Mungu hadi kikaeleweka. Sala ya Musa mtumishi wa Mungu imeongozwa na sehemu ya maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 11 hadi wa 14. Hii ni sala inayomwonyesha Musa akiomba huruma ya Mungu kutokana na uasi wa Waisraeli, akamkumbusha Mwenyezi Mungu agano lake na mababa wa imani, na hatimaye Mwenyezi Mungu akaugairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake. Baba Mtakatifu katika tafakari hii amegusia kuhusu matatizo na changamoto ambazo Musa mtumishi wa Mungu alikumbana nazo katika maisha na utume wake, jinsi Musa alivyokuwa anasali, mahusiano na mafungamano yake na watu wa Mungu. Musa na sala ya mshenga kama daraja linalowaunganisha Waisraeli na Mwenyezi Mungu. Kwa mtazamo wa kibinadamu, tangu mwanzo Musa alionekana kuwa ni kiongozi aliyeshindwa, na kitabu cha Kutoka kinamwonyesha kama mkimbizi, hata kama alijipambanua kuwa ni mtetezi wa wale waliokuwa wanadhulumiwa, na akawa ni sababu ya chuki na uhasama kati ya watu, kiasi kwamba ile ndoto yake ya utukufu ikapotea kama umande wa asubuhi. Musa mtumishi wa Mungu hakuonekana kupata mafanikio katika shughuli zake, lakini daima alipenda kutumia kila fursa kwa ajili ya kuboresha hali na mahusiano yake na Mwenyezi Mungu. Musa mtumishi wa Mungu akiwa katikati ya jangwa kubwa na lenye kutisha kutokana na kimya kikuu, wakati alipokuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani mkuu wa Midiani, Mwenyezi Mungu akamtokea katika kijiti kilichokuwa kinawaka moto, na hapo Mwenyezi Mungu akamfunulia uwepo wake kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hapa Musa mtumishi wa Mungu akagundua ni kwa sababu gani alificha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mwenyezi Mungu anamuita na kumtaka Musa ajifunge kibwebwe ili aweze kuwaongoza watu wa Mungu kutoka utumwani Misri. Musa akaweka pingamizi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hakuwa na sifa hata kidogo kuweza kuwaongoza wana wa Israeli. Ni kwa nini umenichagua na kunituma mimi? Hii itakuwa ni sala ya Musa katika maisha yake yote mbele ya Mwenyezi Mungu, kiasi hata cha kushindwa kuingia kwenye nchi ya ahadi. Sala ya Musa ni kielelezo tosha kwa kila mwamini anayeona na kuonja ugumu wa kusali mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika shida, hofu na wasiwasi mkuu, wakati mwingine inakuwa si rahisi sana kuweza kusali vyema, lakini ni katika unyonge huu wa Musa anaonyesha ile nguvu ya kuweza kusali vyema. Akakabidhiwa na Mungu mbao za amri zake kwa ajili ya watu wake. Akawa mwasisi wa ibada takatifu, daraja na kiungo muhimu cha mafumbo ya Mungu, pamoja na kuendelea kuwa na mahusiano na mafungamano ya karibu na watu wa Mungu, hasa wakati wa majaribu na dhambi dhidi ya Mungu. Musa mtumishi wa Mungu alikuwa na mizizi na kumbukumbu endelevu ya watu wake, kielelezo cha mchungaji mkuu, kiasi hata cha kujenga urafiki na Mwenyezi Mungu, hata kuweza kuzungumza naye uso kwa uso. Musa mtumishi wa Mungu aliendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu na watu wake ili aweze kuwaombea huruma na msamaha wakati wa vishawishi na hatimaye kuanguka dhambini. Waisraeli waliyakumbuka makapu ya nyama na vitunguu swaumu, wakasahau kwamba huko walikuwa utumwani Misri. Musa akaendelea kushikamana na Mwenyezi Mungu pamoja na waja wake, akawa msemaji mkuu wa watu wa Mungu katika shida na mahangaiko yao ya ndani.
Akaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu kwa kujiaminisha mbele ya Mungu kiasi hata cha kuwa kweli ni mtu wa watu. Katika muktadha huu, Baba Mtakatifu Francisco anasema sala ya Musa inakuwa ni mfano wa kustaajabisha wa sala na maombezi, itatimilizwa katika mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, yaani Kristo Yesu. Musa anaitwa na kutumwa huku akiendelea kumhusianisha na huruma wenye upendo na kwa kazi yake ya wokovu. Musa anaendelea kuwa ni daraja na kiungo kati ya mbingu na dunia hadi siku ile wana wa Israeli walipomkana Mungu na kujitengenezea ndama ya dhahabu. Akatambua dhambi hii kubwa, lakini bado akaendelea kufungamana na Mungu pamoja na waja wake. Anaendelea kuwa ni mshenga na mwombezi wa watu wake. Baba Mtakatifu anawakumbusha waamini kwamba viongozi wa kanisa ni madaraja kati ya Mungu na waja wake. Wao ni waombezi wa huruma ya Mungu. Hiki ni kielelezo cha sala ya watakatifu wengi ndani ya kanisa. Kutoka urafiki huo na Mwenyezi Mungu mwaminifu, asiye mwepesi wa hasira, mwingi wa huruma, Musa akachota nguvu na ushupavu kwa ajili ya maombi yake. Akasali na kuliombea taifa ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa amejipatia. Akasali kwa bidii zaidi wana wa Israeli walipomwasi Mungu, akasimama mbele ya Mungu na kuwaokoa watu wake. Mapambano katika sala ni kielelezo cha maisha yake. Mungu ni upendo na mwenye haki, na daima ataendelea kubaki kuwa mwaminifu. Kristo Yesu ni daraja kati ya Mungu na binadamu. Anaendelea kusali na kuwaombea waja wake mbele ya Baba yake wa mbinguni. Hii ni changamoto ya kuendelea kusali kwa ari, moyo, ibada na uchaji wa Mungu kama alivyofanya Kristo Yesu. Watu wote ni wa Mungu, wawe wa dhambi au watakatifu. Watu wa Mungu wajifunze kusali vyema zaidi kwa kuwaombea watu badala ya kuwalaani.
Moyo wake Mtakatifu utukuzwe.
Baba Mtakatifu Francisco wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 17 Juni 2020 amesema kwamba Ijumaa tarehe 19 Juni 2020 Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hii pia ni siku ya kuombea mapadri toba, uongofu wa ndani na utakatifu wa maisha. Baba Mtakatifu anawashauri waamini wasione woga kumtolea Yesu shida na mahangaiko, wasiwasi na hofu, pamoja na udhaifu wa watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Moyo Mtakatifu wa Yesu ni kisima cha huruma na upendo wa Mungu. Hapa ni mahali ambapo waamini wanaweza kujichotea imani na matumaini. Hii ni sherehe inayopendwa sana na watu wa Mungu. Ni wakati wa kuvumbua amana na utajiri unaohifadhiwa kwenye sakafu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ili hatimaye kujifunza kuwapenda jirani. Kwa vijana, wazee na wanandoa wapya wakumbuke kwamba Moyo Mtakatifu wa Yesu ni mto wa amani, faraja na matumaini. Sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ni ukumbusho kwamba Kristo Yesu anaishi, Christus vivit. Kristo Yesu anawapenda waja wake, anaendelea kujisadaka kama chemchemi ya huruma, upendo na msamaha na wokovu wa walimwengu. Baba Mtakatifu anasema huu ni mwaliko kwa waamini kukimbilia ili kuweza kupata hifadhi, amani na utulivu wa ndani kutoka katika Moyo Mtakatifu wa Yesu. Waamini wajitahidi kwenda kwenye mahakama ya huruma ya Mungu ili kujipatanisha na Mungu pamoja na jirani zao kwa sakramenti ya upatanisho. Kamwe waamini wasisite kujiaminisha chini ya Moyo Mtakatifu wa Yesu katika hija ya maisha yao hapa duniani. Waamini wavutwe na hisia za upendo wa kweli unaobubujika kutoka katika Moyo Mtakatifu wa Yesu. Watumie siku hii kwa ajili ya kuombea toba, uongofu na utakatifu wa mapadre, na wanapofanya hivyo wamkumbuke hata yeye katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro, ili maisha na utume wao wote upate chapa ya upendo wa Mungu kwa wanadamu wote. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 2002 alitenga sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kuwa ni siku ya kuombea toba, uongofu na utakatifu wa mapadre ili waweze kujisadaka bila ya kujibakiza katika kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Wakleri watambue kwamba wao ni viongozi na wachungaji wa watu wa Mungu, wanatumwa kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Wamepakwa mafuta ili kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili na faraja inayobubujika kutoka katika upendo na huruma ya Mungu. Kwa kupakwa mafuta, mapadri wanapaswa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya Mungu, kanisa na watu wake, kwa unyenyekevu, ari na moyo mkuu. Baba Mtakatifu Francisco anawataka wakleri kuendelea kukesha kwa njia ya sala, tafakari ya neno la Mungu, sakramenti za kanisa na hasa sakramenti ya upatanisho, mambo yanayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili kama kielelezo cha uongofu wa shughuli za kichungaji. Udhaifu na mapungufu ya kibinadamu ni dalili kwamba wito na utume huu mtakatifu umehifadhiwa katika chombo cha udongo.
Mapadri wanaopitia vipindi vigumu vya maisha na utume wao wanapaswa kusindikizwa kwa huruma na upole, wasikilizwe kwa makini, wasaidiwe kufikia mang'amuzi na ukomavu katika maisha. Huu ni wajibu wa kwanza kwa maaskofu mahalia, lakini hata kwa jumuiya nzima ya waamini pamoja na familia zao ambazo mara nyingi zinabeba msalaba mzito. Wakleri ni watu ambao wanapaswa pia kupendwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa katika maisha na utume wao. Kamwe mapadri wasidhaniwe kuwa ni mashine za kutolea huduma ya mambo matakatifu. Mapadri wapendwe katika ukweli na uwazi, wasaidiwe kupata mahitaji yao msingi. Waamini walei wakishirikiana, wakisaidiana na kushauriana na mapadri wao, maisha na utume wa kanisa vitasonga mbele kwa ari kubwa zaidi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mwanadamu anayo sheria moyoni mwake iliyoandikwa na Mwenyezi Mungu. Dhamiri yake ndiyo kiini cha ndani sana na siri kubwa ya mwanadamu, ndipo patakatifu ambamo yumo peke yake pamoja na Mwenyezi Mungu, ambamo sauti yake yasikika. Dhamiri adilifu iliyo moyoni mwa mtu yaamuru wakati ufaao kutenda mema na kuepuka mabaya. Ya hukumu pia uchaguzi mmoja mmoja, ikithibitisha ulio mzuri na kulaumu ule mbaya. Hushuhudia mamlaka ya kweli kuhusu uzuri wa juu kabisa, ambako mwanadamu huvutiwa na kuzipokea amri. Anaposikiliza dhamiri yake, mtu mwenye busara aweza kumsikia Mungu anaposema. Mama Kanisa anatafsiri dhamiri kuwa ni hukumu ya akili ambamo mwanadamu hutambua sifa adilifu ya tendo halisi analoelekea kulitenda, angali akilifanya au amekwisha kulitekeleza. Katika yote asemayo na atendayo, mwanadamu hana budi kufuata kiaminifu anachojua kuwa ni haki na sahihi. Mwanadamu hufahamu na kutambua maagizo ya sheria ya Mungu kwa hukumu ya dhamiri yake. Hadhi ya binadamu yadokeza na kudai unyofu wa dhamiri adilifu. Dhamiri yamwezesha mtu kuchukua madaraka ya matendo yaliyotekelezwa. Mtu ana haki ya kutenda kadiri ya dhamiri na uhuru ili afanye mwenyewe maamuzi adilifu. Mtu asishurutishwe kutenda kinyume cha dhamiri yake, wala asizuiwe kutenda kadiri ya dhamiri yake, hususan katika mambo ya kidini. Kwa mara ya kwanza katika historia ya jumuiya ya kimataifa, wazo la kuadhimisha siku ya uhuru wa kidhamiri kimataifa lilitolewa tarehe 25 Julai 2019 kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kwa mara ya kwanza siku hii imeadhimishwa tarehe 5 Aprili 2020 kwa kutafakari kuhusu amani duniani kwa kuzingatia uhuru wa dhamiri na uwajibikaji kwa ajili ya mafao mapana zaidi ya binadamu, kwa kusikiliza na kujibu kilio cha mama dunia na maskini ili kukabiliana na matatizo pamoja na changamoto zinazoendelea kuibuliwa kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ni wakati wa kufunda dhamiri ili ziweze kuwa nyofu kwa kuzingatia tunu na kanuni, maadili na utu wema. Na kwa njia hii watu watawajibika na kusimama kidete kulinda, kutetea utu, heshima na haki msingi za binadamu. Ni wakati wa kuamsha dhamiri zilizolala au kusinzia kwa kusimama kidete ili kutokubali mtu kuchezea dhamiri yako, kwani hapa ni mahali patakatifu sana. Ni wakati wa kuwajibika barabara kwa kuzingatia dhamiri nyofu ili kujenga na kudumisha umoja na udugu wa kibinadamu. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco Jumatano tarehe 17 Juni 2020 mara baada ya katekesi yake amesema hivi karibuni jumuiya ya kimataifa kwa mara ya kwanza imeadhimisha siku ya uhuru wa kidhamiri kimataifa. Hii ni siku ambayo inapata chimbuko lake kutoka kwenye ushuhuda wa Aristide de Sousa Mendes, mwanadiplomasia kutoka Hispania. Katika kipindi cha takribani miaka 80 iliyopita aliamua kufuata dhamiri nyofu, akasimama kidete kulinda, kutetea na kuokoa maisha ya maelfu ya Wayahudi na wale wote waliokuwa wanateswa na kunyanyaswa. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisco kwamba uhuru wa kidhamiri utaheshimiwa kila sehemu na kwamba kila Mkristo atoe ushuhuda wa uhalisia wa maisha yake kwa kufuata dhamiri nyofu inayoangazwa na neno la Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya katekesi yake kuhusu sala ya Musa mtumishi wa Mungu Jumatano tarehe 17 Juni 2020 amewashukuru na kuwapongeza wale wote waliokuwa wakifuatilia katekesi yake kwa njia ya vyombo vya mawasiliano pamoja na mitandao ya kijamii. Ametumia fursa hii kuwatakia furaha na amani inayobubujika kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amewakumbusha waamini kwamba Musa alibahatika kuwa mwombezi wa pekee wa watu wa Mungu kwa sababu hakujiombea peke yake. Mbele ya Mwenyezi Mungu watu wote na hata ndani ya kanisa wote wanapaswa kujisikia kuwa ni watoto wa familia kubwa ya binadamu. Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa hata katika uhalisia wa maisha ya kila siku. Baba Mtakatifu anapenda kuwahamasisha waamini kwa njia ya sala na maombi yao yanayomwilishwa katika ushuhuda wa maisha ya Kikristo kuhakikisha kwamba wanakuwa kweli ni mwanga angavu kwa jirani zao, hasa wale wanaotembea katika giza na uvuli wa mauti kutokana na udhaifu wao wa kimwili. Waendelee kuwaombea ili kweli waweze kujiaminisha na kujiachilia mbele ya huruma ya Mungu inayookoa. Musa mtumishi wa Mungu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kusali kwa moyo mkuu, ibada na uchaji kama ilivyokuwa kwa Kristo Yesu katika maisha na utume wake. Waamini wajitahidi kuwaombea walimwengu hata katika udhaifu wao. Wote ni watoto wa Mungu. Ulimwengu unaishi na kumudu kusonga mbele kutokana na sala za watu wenye haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Hizi ni ibada zinazoadhimishwa na watakatifu wa Mungu kwa ajili ya toba, uongofu na utakatifu wa watu wa Mungu.
Nijalie Roho Mtakatifu aniongoze katika utume wangu, ili nidumu daima milele katika kukutumikia.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani katika tamko lao kuhusiana na maisha ya kitawa Perfectae Caritatis, yaani upendo mkamilifu, wanawataka watawa kupyaisha maisha yao kwa kutoa nafasi ya kwanza katika maisha ya kiroho, mashauri ya kiinjili, maisha ya kijumuiya pamoja na malezi makini kwa wale wote wanaotaka kujisadaka kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Hii ni changamoto na mwaliko wa kufanya mageuzi ya kina kwa kusoma alama za nyakati pamoja na kuendelea kujikita katika toba na uongofu wa ndani ili kushuhudia ile furaha na unabii unaofumbatwa katika nadhiri, umoja na udugu katika maisha ya kijumuiya, ushuhuda wenye mvuto. Mheshimiwa Dr. Sister Martine Shayo wa shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro tarehe 16 Juni 2020 amefaulu kutetea kazi yake ya utafiti. Amejikita zaidi kuhusu amana na utajiri wa shirika la kitawa mintarafu shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro kulingana na sheria za kanisa namba 578. Baada ya kutwangwa maswali mazito na magumu, akayajibu kwa weledi, ubunifu na ufasaha. Hatimaye akaweza kuwatoa Watanzania kimasomaso kwa kutunukiwa shahada ya uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha Kipapa cha Urbaniana kilichoko mjini Roma. Katika mahojiano maalum na Radio Vatikani, Dr. Sister Martine Shayo anasema kwa ufupi sana, kazi yake ya utafiti imezingatia karama ya maisha ya shirika la kitawa, jinsi ya kuitunza, kuiendeleza na kuitamadunisha kwa kuendelea kusoma alama za nyakati mintarafu katiba ya shirika, sheria, taratibu na kanuni za Kanisa Katoliki.
Unitie nguvu na ushupavu, nisimamie ukweli na kutetea imani, tena niimarishe mimi, nihubiri neno lako.
Katika siku ya kupinga manyanyaso kwa wazee ulimwenguni ambayo imeadhimishwa tarehe 15 Juni na Jumuiya Mtakatifu Egidio na nchi zote mahali ambamo jumuiya ilipo katika utume wake, jumuiya imehimiza kwa mara nyingine tena kuendeleza na ukusanyaji wa saini ya wito wake kimataifa unaoongozwa na kauli mbiu bila wazee hakuna maisha endelevu, kurudisha ubinadamu kwa upya katika jamii zetu dhidi ya huduma ya afya ya upendeleo. Wito huu unazaliwa kutokana na hali halisi iliyoonekana kwa idadi kubwa ya waathirika wa COVID-19 ambao miongoni mwao ni wazee, kwa namna ya pekee walioko katika taasisi za kutunzwa wazee na nyumba za wazee. Na kwa njia hiyo, jumuiya hiyo inapendekeza mabadiliko ya kina na ya kiakili ambayo yapelekee kuanzishwa mambo mapya ya kijamii na kiafya. Ripoti ya Shirika la Afya Ulimwenguni kunako mwaka 2018 ilikuwa imekwisha onyesha kwamba kiukweli katika taasisi viwango vya unyanyasaji ni vikubwa zaidi kulinganisha na mazingira ya kijumuiya, na ni pamoja na ukatili kadhaa ikiwemo vizuizi vya kimwili, Kunyimwa hadhi, utekelezaji wa kazi za kila siku, utoaji duni wa makusudi katika utunzaji, uzembe na unyanyasaji wa mfadhaiko. Hali halisi ilizidi kuwa mbaya hasa wakati wa janga la COVID-19 lililosababisha, kama inavyojulikana, kwamba kiwango kikubwa cha watu waathirika ndani ya taasisi karibu ni mara mbili ya idadi ya wazee wanaoishi nyumbani, kulingana na takwimu zilizotolewa na Taasisi Kuu ya Afya. Kwa sababu hiyo, katika siku ya kupinga manyanyaso ya wazee ulimwenguni ambayo imeadhimishwa na Jumuiya Mtakatifu Egidio pamoja na wito kimataifa, pia jumuiya hiyo imewasilisha hata kwa serikali za mikoa na wilayani lile hitaji kubwa la kufika haraka iwezekanavyo mfumo ambao unatoa kipaumbele cha haki ya utunzaji na msaada kwa wazee. Askofu Virgilio Pante wa Tume kwa ajili ya Wahamiaji, Wakimbizi na Mabaharia wa Baraza la Maaskofu nchini Kenya, wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya mwili na damu ya Yesu Kristo Jumapili tarehe 14 Juni 2020, amesema watu wanaoishi barabarani na wale wanaosumbuka na ugonjwa wa akili wanajikuta katika hali mbaya na hatari kubwa kuambukizwa na virusi vya korona. Askofu Pante ameonyesha wasiwasi mkubwa wa maaskofu wa Kenya kuhusu madhara ya COVID-19 na kuomba hatua za kuzuia maambukizi zaidi ambayo yanajionyesha kwa watu walio katika mazingira magumu katika jamii, kwa mfano wakimbizi waliorundikana ndani, wafanyakazi ambao wanalazimika kutoka sehemu moja kwenda nyingine kama vile madereva wa malori, wachungaji, watu wasio na makazi na wale ambao ni wagonjwa wa akili. Askofu Pante amekumbuka kwa namna ya pekee hali halisi ya madereva wa malori ambao wanayo nafasi msingi katika uchumi wa kitaifa. Amesema maaskofu wao wanatoa mchango mkubwa katika ustawi wa uchumi wa nchi yao. Kuongezeka kwa idadi ya madereva wa malori walioambukizwa na virusi vya korona ni ishara ya pengo kubwa katika utunzaji wa usalama na afya zao katika changamoto ambazo madereva wa malori wanakumbana nazo. Aidha, askofu amesema zaidi ni suala la kutia wasiwasi mkubwa kwa wote. Tunatoa wito kwa serikali ili likabiliane kwa haraka changamoto hizo na madereva wanazokumbana nazo ili kupunguza kuenea kwa virusi. Vilevile, rais wa tume ya wakimbizi, wahamiaji na mabaharia amepongeza juhudi za wafadhili wanaounga mkono familia za barabarani ambao sehemu kubwa ndio walioathirika sana na COVID-19 na kusisitiza kwamba juhudi zinahitajika kuongezeka ili kukabiliana na shida ya watu waliorundikana wa ndani, wakimbizi wanaoishi katika maeneo yenye msongamano bila vifaa vya kutosha kukabiliana na wimbi la maambukizo. Madhara ya janga hili yaliyojitokeza litakumbukwa daima katika akili zetu na historia, na athari kubwa kwa pande zote na katika maeneo tofauti, na ambalo lipelekee uongofu wa kila mmoja. Kwa maneno ya Papa Francisco katika sala ya tarehe 27 Machi katika uwanja wa Mtakatifu Petro, ndio wanaanza nayo maaskofu wa Kongo Brazzaville katika ujumbe uliochapishwa baada ya mkutano wao wa mwisho wa mwezi Mei uliofanyika huko Brazzaville. Katika ujumbe wao wanasisitiza kuwa matukio ambayo yameleta wakati mgumu sana, hasa yale ya karantini kwa sababu ya kuzuia maambukizi zaidi, pia suala la kufunga maeneo ya ibada, waamini kubaki hai katika matumaini ya kuwa na maisha bora zaidi na kudumisha upendo wa Mungu ambao ndio mkubwa zaidi ya yote, ya kwamba virusi vya korona havitakuwa na neno la mwisho. Baraza la Maaskofu wanatambua aidha jitihada za serikali mbele ya kukabiliana na janga na hatua zilizochukuliwa. Kwa maana hiyo, wanaomba waendelee katika mwelekeo huo huo na kuwa msaada kwa watu hasa walio katika mazingira magumu zaidi. Vilevile maaskofu wanapongeza sana mashirika na vyama ambavyo hadi sasa vinaendelea kwa jitihada zake kutoa msaada. Katika ujumbe wao pia wanaomba kufunguliwa kwa majengo ya ibada, na zaidi wanabainisha ni katika kurahisisha uhamasishaji juu ya COVID-19 na kualika kuwa na nguvu zote jumuiya nzima ya Kongo kuheshimu hatua zilizochukuliwa na mamlaka katika kusimamisha maambukizi zaidi ya virusi. Katika ujumbe wao maaskofu wanashukuru majukwaa yote ya kupambana na virusi vya korona.
Mungu wa haki yangu, baraka zake Mungu tu zinanitosha, faraja zake Mungu tu zanipa nguvu, neema zake Mungu tu zanibariki, mkono wake Mungu tu waniongoza.
Katika taarifa iliyotolewa tarehe 15 Juni 2020 na mashirika ya Umoja wa Mataifa yameonya kwamba hadi mwisho wa mwaka janga la virusi vya korona linaweza kusababisha vifo vya nyongeza ya watoto 51,000 walio chini ya miaka 5 katika eneo la Mashariki ya Kati na Afrika ya Kaskazini. Shirika la Afya Duniani pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF yanasema kuwa usumbufu wa huduma ya muhimu ya kiafya na lishe inayotokana na janga hilo unahatarisha kurudisha nyuma maendeleo ya watoto kwa karibu miongo miwili katika maeneo hayo. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa huko mjini Amman nchini Jordan, mashirika hayo ya Umoja wa Mataifa yamezisihi serikali kufanya kazi ya kuongeza uaminifu katika mifumo ya afya ya umma na kukuza tabia zinazofaa za utunzaji ndani ya familia. Takwimu hizi za vifo vya watoto kuanzia chini ya miaka 5 katika kanda ya miezi 6 karibia ni 133,000. Kwa maana hiyo, vifo 51,000 vinaweza kutokea katika ujumla wa vifo vya watoto 185 walio chini ya miaka 5. Utafiti huo umefanyika katika nchi 10 ambapo miongoni mwa nchi hizo ni Algeria, Djibouti, Misri, Iraq, Jordan, Morocco, Syria, Sudan, Tunisia na Yemen. Watoto ambao wako chini ya miaka 5 katika nchi hizi 10 ni karibia watu milioni 41 ambayo inakaribia asilimia 75 ya idadi ya watoto walio chini ya miaka 5 katika kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika ya Kaskazini. Ni Sister Angela Rwezaula, Vatican News.
Tunakuomba, e Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa huruma isiyopimika, njoo Bwana haraka ukatawale mioyo yetu. Machozi tunayolia yafute maovu yetu yote kwa neema yako, lakini mapenzi yako yatimizwe vile utakavyo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, baada ya patashika nguo kuchanika, Watanzania wanaosoma mjini Roma baadhi yao walibahatika kuhudhuria hafla fupi ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Sister Martini Shayo. Baada ya muda mrefu wa kuwekwa karantini, Waswahili walipata nafasi ya kuonja tena mtori safi uliotengenezwa kwa umaridadi mkubwa. Ubwabwa kama kawaida ukateremshwa kwa kinywaji safi kutoka Kilimanjaro. Kwa niaba ya Angela Rwezaula, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikisanzuka juu kwa juu kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.
Mfalme wangu.